Tanzania, wakati wako umefika wa kutazama kile ukipendacho. Ni Mama Shujaa wa Chakula, shindano linalowahusu wavuvi, wafugaji na wakulima wadogo toka mikoa 15 Tanzania, na kubwa ni kushindania vifaa vya uvuvi, ufugaji au kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 20. Leo akina mama hao wanacheza mpira kati ya timu ya Mama Shujaa, timu ya Wazalendo, na timu ya wenyeji ni timu ya Kisanga Village. Karibu ujionee. Mtazamaji, washiriki hawa kabla hawajaingia uwanjani, kila mmoja alipata fursa ya kusema endapo atapata vifaa hivyo vya thamani ya shilingi milioni 20 atawezaje kuyabadilisha maisha yake.
Naitwa Winnie Malia kutoka Moshi, Kilimanjaro. Mimi ni mkulima ambaye ninajihusisha na mazao mbalimbali. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu katika jamii inayonizunguka nimewahamasisha wapende mambo ya kilimo kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Endapo nitafanikiwa kushinda na kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4 mwaka wa 2015 na nikapata vile vifaa ambavyo vitatolewa, kwanza nitazidi kuboresha kilimo changu ambacho nilikuwa nakitumia awali, na ninaamini kabisa kwamba kupitia vile vifaa ambavyo nitavipata kilimo changu kitakuwa pia kina maboresho, kwa sababu mazao yake ambayo nitakuwa nayazalisha yatakuwa ni kwa wingi, kwa sababu nitakuwa natumia vifaa ambavyo ni vya kisasa, na naamini kabisa vitanipatia mavuno mengi kwa ajili ya ule utaalamu wa vifaa ambavyo nitakuwa navitumia kwenye kilimo changu.
Mimi kwa jina ni Dina Samuel Sumari, nimetokea kijiji cha Ngwaranga, wilaya ya Meru, mkoa wa Arusha. Mimi nashughulika na kilimo na ufugaji. Nalima kilimo changu kwa kutumia madawa ya asili ambayo sio ya kemikali zile za kiwandani. Nikifanikiwa kupata hiyo bahati ya kuwa mshindi wa kwanza wa Mama Shujaa wa Tanzania, nitafurahi sana kwa sababu nitawezeshwa kuendesha mambo yangu yawe ya urahisi zaidi. Nipate pembejeo ambazo sina na niwasaidie hata wengine kuwaelekeza namna ya kulima kilimo bora, wafanikiwe katika maisha yao.
Kwa jina mimi ni Tatu Ramadhani Kilua, mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninajiamini na ninajituma na ninashirikiana na wanakikundi wangu katika mambo ya kuleta maendeleo. Mimi nikishinda nafikiri kwa sababu mimi ni mkulima mdogo mdogo, nitaelekeza nguvu zangu kwenye kilimo, tuseme pembejeo za kilimo za kisasa, kilimo na ufugaji, kwa ajili ya kuongeza tija ya kilimo changu au ufugaji wangu, na hela ambayo itabaki itakuwa nitaweka kwenye mahitaji ambayo ni muhimu. Na pia nikishinda nitaenda kushirikisha tuseme kuunda ngome ya wanawake wale ambao hawajitambui, nikawaunda vikundi vya kuweka na kukopa pamoja na kilimo na ufugaji.
Jina langu ni Edna Gabriel Kiogwe, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Mimi ni mfugaji lakini vile vile ni mkulima. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine. Kwanza, kwa ufugaji wangu naofuga huwa na utaratibu na kuku wa kuuza. Kwa maana hiyo inapofika wakati wa malipo ya ada huwa sihangaiki vile vile.
Kwanza kabisa nitazitumia hizo zawadi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zangu za kilimo na ufugaji, lakini pili nitahakikisha ninasaidia wenzangu, wakulima wenzangu, ili kuweza kuwainua katika kutumia vile vifaa. Na tatu, nitawahamasisha na kuwaelimisha Waweze kutambua umuhimu wa kuchukua fomu na kujiunga katika mashindano ya Mama Shujaa wa Chakula msimu ujao, msimu wa 5 mwaka 2016. Asante.
Naitwa Neema Hilo Ngazere, natoka Kinyamburi, mkoa wa Manyara, wilaya Hanang', nafanya kazi ya kilimo. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninajituma. Mimi ni mkulima mdogo wa mahindi na maharage, na ningeshinda katika shindano hili la Mama Shujaa wa Chakula, ningependa nipate trekta kwa ajili ya kilimo, kwa sababu huwa ninatumia jembe la ng'ombe kwa kulimia. Ningependa pia nipate mbegu, ningependa pia nipate fedha kwa ajili ya kuongeza eneo la shamba, kwa sababu shamba nalolima sio kubwa sana.
Jina langu Pili Kashinje Timba, natokea Mahonda. Shughuli yangu mimi ni mkulima. Mimi ni mfano wa kuigwa na watu wengine. Moja, nimeweza kuanzisha jumuiya ya uokozi wa wakulima Zanzibar. Kama nikishinda, nikipata zawadi, nitaendeleza kilimo zaidi. Kama nilikuwa nalima heka 5, basi nitalima kuanzia heka 10 na kitu, kwa sababu nitakuwa na vifaa vyangu vya kutosha.
Mimi naitwa Eva Mageni Daudi, ni mkulima, nina shamba hapa Bagamoyo, Vigwaza, mkoa wa Pwani. Mimi nadhani ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu naweza au nimevutia wenzangu katika swala la kumiliki ardhi. Nikifanikiwa kuwa mama shujaa na nikashinda hizo milioni 20, cha kwanza kabisa nitakachofikiria ni kuwa na eneo kubwa ambalo nitaweza kufanyia shughuli zangu zote. Yaani sijawahi kufuga au kujishirikisha na mambo ya uvuvi. Kwa hiyo nikibahatika kushinda nitafanya shughuli hizo sehemu moja.
Kwa jina naitwa Hawa Athmani Mkata, natoka kijiji cha Chigugu, mkoa wa Mtwara. Shughuli yangu ni mkulima. Mimi nadhani ni mfano wa kuigwa kwa sababu kama zifuatazo. Nilikuwa mtu wa chini, nimetoka kwenye nyumba ya nyasi, nimeweza kujenga nyumba mbili za kisasa.
Kama nitaweza kubahatika kuwa mama shujaa wa awamu ya 4, nikapata hiyo milioni 20 ya vifaa. Matumizi yangu kwanza vifaa vinavyohusu kilimo, pia na usafirishaji wa mazao shambani. Vifaa vitakavyoweza kunisaidia kusafirisha mazao shambani.
Mimi naitwa Wanduta Daudi Kitoelo kutoka mkoa wa Singida. Shughuli ninayofanya mimi ni mwalimu, pia ninajishughulisha na kilimo.
Haya mahindi nayachagua, nataka niyaweke mbegu kama mwakani mvua ikinyesha niweze kuyapanda.
Mimi nadhani mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninapenda kupanua uwigo wa maisha yangu niweze kuona mambo yanayokuja mbele.
Kwangu mimi nikipata zawadi hiyo, kitu cha kwanza ambacho nitakiboresha zaidi ni kununua zana za kilimo, pembejeo. Ninunue zana za kilimo ili niweze kupanua kilimo cha kulima ekari nyingi zaidi. Nazungumza hivyo kwa maana mimi nalima kwa kutumia jembe la kukokotwa na ng'ombe. Kwa hiyo kama nikapata labda trekta au nikapata pawatila ambayo inaweza kunisaidia kulima, nikapanua wigo wa kilimo zaidi.
Kwa jina naitwa Upendo Mwamisoli, natokea kijiji cha Kanikelele, mkoa wa Njombe. Mimi ni mfano wa kuigwa kwa sababu huwa ninajishughulisha na shughuli mbalimbali hapa nyumbani.
Mimi ningependa niletewe kama vile vifaa vya kufanyia kazi kama vile kifaa cha kuchumia chai, kingine kifaa cha kufanyia kutengenezea kama manyasi haya ya kinani, mabomba, vifaa kama mbolea na mbolea zote zinazohitajika katika kilimo.
Mimi kwa jina naitwa Severa Kisaveli Mutayabarwa, ni muolewa kijiji Karonge, tarafa Katerero, mkoa wa Kagera. Mbona mnapiga kelele? Nipo, nimeshakuja. Na mimi ni mfano wa kuigwa kwa sababu mimi hapa ninachokizalisha kinanitosha kula mimi na familia yangu. Kwa kuwa pale kijijini tunacho kiwanda kidogo, lakini kiwanda kidogo kwa kuwa kuna vikundi nilivyohamasisha ili viweze kuongeza mazao yao thamani, vinakuja kusindikia pale. Vinakuja pale kwa sababu vinataka ubora wa bidhaa za kila msindikaji. Hivyo pale panakuwa pafinyo mno. Jambo la kwanza ni kuongeza chumba hiki kimoja ili angalau tuweze kupata nafasi ya kusindikia.
Mimi naitwa Carolina Humphrey Chelele, nimetoka katika kitongoji cha Kaporo, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Ni mkulima pia, nazalisha mbegu za mpunga aina ya Salo na duka la pembejeo. Kama nitabahatika kushinda, jambo la kufanya kama nitapata hizo milioni 20, nitaomba nipewe vifaa vya pembejeo kama madawa, mbolea au pawatila kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu au kukuza kipato changu na kusogeza huduma kwa wanajamii pia.
Naitwa Stella Fabian Masulia, natokea wilaya ya Nansio Ukerewe. Shughuli zangu ninazojishughulisha nazo ni kilimo, ufugaji, uvuvi. Mimi ni mfano wa kuiga na wengine kwa sababu napenda kujishughulisha, pia napenda kuhamasisha wanawake wenzangu, vijana katika ufugaji wa samaki. Hiyo pesa au vifaa nitakavyopewa nitaboresha miradi yangu na kuweza kuendeleza kiimara zaidi. Pia nitakuwa ni changamoto kwa wanawake wenzangu kwa kuhamasisha kwa ajili ya kubuni miradi mbalimbali na kujiendeleza kimaisha ya kila siku kwa kila mama au kwa kila jamii inayonizunguka.
Naitwa Regina Kali Pikatani, natokea mkoa wa Katavi. Mimi ni mkulima, nalima kilimo cha mpunga. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu mimi nalima, najishughulisha na ninawashawishi wenzangu waendelee kuwa kama mimi.
Mimi nikifanikiwa kuwa mama shujaa nikapata hizo milioni 20, nitahakikisha nanunua trekta, nanunua majembe, nanunua mbolea kwa sababu ya kulimia ili niwe mkulima mkubwa zaidi. Nitoke pale nilipo nipande niwe mkulima mkubwa.
Jina langu ninaitwa Rehema Daniel Lukali, ni mkazi wa kijiji cha Kaingesabii, wilaya ya Sumbawanga vijijini, mkoa wa Rukwa. Kazi yangu mimi ni mkulima. Kwanza mimi ninavyojiona kwamba ni mfano wa kuigwa na wengine, kwanza hapo nilipo katika ujane wangu na familia yangu, huwa sipendi makundi. Kitu ambacho ningependa kikubwa zaidi ni kupanua kilimo changu kutoka katika zile hekari 2 na kwenda katika hekari 4-5 kulingana na vifaa nitakavyoletewa. Yaani kilimo ndiyo itakuwa nguzo yangu mimi kama mama shujaa wa chakula mwaka 2015 awamu ya 4.
Helen, Bila shaka leo ni mpambano mkali kabisa kati ya timu ya Wazalendo, timu ya Mama Shujaa hiyo wanajiita kwa jina hilo hapo, lakini pia na wenyeji wao wa kijiji cha Kisanga ambao wao wanakwenda kwa jina la Kisanga Village.
Niambie.
Unazungumziaje mpambano huu wa leo?
Ni kweli kabisa Eriki, na ninaona kabisa hapa kwamba wachezaji wote wa timu zote mbili tayari wamekwisha kuingia uwanjani kwa mbwembwe, na kila timu imeanza anza kwa kupashapasha viungo na nini, na kila timu inaonyesha kwamba ina mukare kwa ajili ya mechi hii ya leo.
Ni kweli kabisa, naona timu ya Wazalendo wao wapo katika jezi safi kabisa na viatu vizuri kabisa chini, lakini kwa upande wa wenyeji wao ambao ni timu ya Kisanga Village, wao kama kawaida chini unaojionea mwenyewe wamevaa viatu gani pale. Lakini pia ndo hivyo tena, na wao wanajaribu kupasha pasha viungo moto ili waweze kufanya vizuri kabisa katika mpambano huu.
Ni kweli, na unajua nini, wachezaji wote wa timu zote mbili wameanza kwa kujitapa, yani kila mmoja akionekana kwamba anahitaji kuwa ni mshindi katika mechi hii ya leo.
Basi sisi hatuna haja ya kuwazungumzia watazamaji, ni moja kwa moja twende tukautazame mpambano huu, na tayari mpira umeshaanza. Basi tutazame nani ataweza kuibuka kidedea katika mpira huu wa leo au katika kinyang'anyiro hiki cha leo.
Naona sasa mpira upo katika hatua za mapumziko. Kipindi hiki cha kwanza tunazungumzaje?
Kwa kweli kulikuwa na purukushani, yani mimi kitu ambacho nimeshangaa ni kwamba timu ya Mama Shujaa, yani kwa jinsi ambavyo nilikuwa ninawaona hawa kina mama kwamba walivyokuwa wanazungumzia mwanzo ni kwamba wengi wanasema hawajawahi kucheza mpira wa miguu, lakini jinsi ambavyo nimewaona hapa uwanjani ni kweli, yani kila mmoja amejaribu kuonyesha mbwembwe, yani vizuri sana.
Ni kweli kabisa, lakini japokuwa naweza nikasema katika kipindi hiki cha kwanza wa Mama Shujaa au timu ya Wazalendo walikuwa wamezidiwa sana, kwa maana kwamba wenyeji wao walikuwa wakileta sana mpira katika lango hili la Wazalendo, lakini bahati nzuri kwamba katika timu hii ya Wazalendo umepata mabeki wazuri kabisa. Kuna Hawa pale amefanya vizuri kabisa, lakini pia tunamwona Pendo, mama mwenye mbio nyingi sana, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kukimbia na mpira karibuni uwanja mzima ule pale.
Kuna mwanamama mmoja anaitwa Winnie. Ama kweli Winnie amemtesa sana yule beki wa timu ya wenyeji wao ambao ni Kisanga Village, lakini hatujajua huko mbeleni matokeo yatakuwaje.
Basi na tayari tunaona wachezaji pale wako kati tayari kwa kuanza kipindi cha pili, na moja kwa moja basi sisi tushuhudie nani ataibuka mshindi katika kipindi hiki cha pili.
Ni kweli kabisa, lakini kwa mpaka kufikia kipindi hiki cha pili tunaona kabisa kwamba bado matokeo ni bila bila, nikiwa namaanisha kwamba timu ya wenyeji ambao ni Kisanga Village haina hata goli moja, lakini pia timu ya Wazalendo haijapata goli hata moja.
Ni Kisanga Village. Wazalendo, Mama Shujaa hao.
Kwa hiyo mpira mpaka sasa bado ni bila bila. Tunaelekea katika kipindi cha pili cha mechi.
Haya mpenzi mtazamaji, namna hiyo basi mpira ndio umekwisha. Na moja kwa moja basi tunaona kwamba timu ya Kisanga Village wameibuka washindi kwa kushinda bao moja, bao ambalo limefungwa na huyo dada hapo Zainabu Mohamed, na timu ya Wazalendo Mama Shujaa hawa wao wametoka kapa bila ya bao. Helen, una chochote cha kuzungumza hapo?
Mimi kiukweli niwapongeze tu wakina mama hawa wa timu ya Wazalendo, lakini pia niwapongeze sana timu ya Kisanga Village ambao wamejitahidi na kupata goli moja. Lakini nasema pongezi sana kwa kina mama hawa kwa zoezi ambalo wamelifanya kwa siku ya leo na mechi ambayo wameonyesha kwamba haijawahi kutokea.
Basi sisi tuwashukuru moja kwa moja kutoka katika viwanja vya shule ya msingi Kisanga. Mimi naitwa Eric Titus Mlindima nikiwa na mwenzangu Helen Msumba, tunakuambia tuonane baadaye. Ehe, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni kipindi cha Mama Shujaa wa Chakula, shindano la wavuvi, wafugaji na wakulima wadogo wadogo kutoka mikoa 15 Tanzania wakishindania milioni 20. Nikuombe wewe mtazamaji kumpigia kura yule mshiriki umpendaye ili aweze kuibuka mshindi wa Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4 na kuondoka na donge nono la vifaa vya uvuvi, ufugaji au kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 20.